Mwanadada mrembo na mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapo Tanzania anayefanya vizuri sana, na hapo nyuma alikuwa na show nyingi tu amezifanya huko Nairobi, lakini bado haikuishi hapo. Ni kutokana na kazi zake au nyimbo zake nzuri anazozitoa zinazowakonga nyoyo mashabiki zake na kuwafanya waburudike kutokana na kazi zake. Lakini baadaye amekuwa karibu sana na Willy Paul ambaye anatokea pande ya Kenya, anayefanya vyema kabisa naye katika mziki ambao unaendana kabisa na Bongo Flava. Lakini sasa kitu cha kushangaza kinachoendelea ni kwamba ameonekana Nandy pamoja na Willy Paul wakiwa katika mapozi tofauti ambayo kidogo yamewachanganya watu au mashabiki zake kulingana na jinsi wakiwa wakiperform katika stage moja. Sasa haieleweki kwamba ni wapenzi au ni watu ambao wana uhusiano gani, kwa sababu haieleweki mpaka sasa hivi. Na ikumbuke tu kwamba Nandy alithibitisha kwamba alikuwa na mahusiano na aliyekuwa mkurugenzi na mtendaji wa vipindi na mwandaji wa vipindi pale Clouds Media Group ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ruge Mutahaba, ambaye kwa bahati mbaya Mungu amemchukua, alifariki. Lakini sasa kwa sasa hivi Nandy inaonekana yuko karibu sana na Willy Paul, kitu ambacho kidogo kimewaacha watu midomo wazi na mashabiki zake wanahoji hivi kwamba ni nini, mapozi gani yanayofanyika kwa staili hii. Basi na unaweza ukatoa maoni yako kupitia hapa hapa ukurasa wako wa comment na ukaongea lolote kuhusiana na Willy Paul pamoja na Nandy katika haya mapozi ambayo anaonyesha katika show. Nini mtazamo wako mtazamaji? Mimi binafsi naweza nikasema ni kazi tu, lakini nataka nikusikilize wewe, una maoni gani kuhusiana na haya mapozi ambayo wamepiga katika nyakati tofauti tofauti wakiwa Kenya na lakini pia na Tanzania. Asante, ulikuwa na mimi Amsadati. Usisahau kusubscribe.